Hi guys, karibuni tena katika YouTube channel yetu. My name is Tunu, kwa wale wote ambao ni wageni and kwa wale wote ambao tunafahamiana, you are so welcome. Okay, leo tuende haraka haraka kwa sababu ni very simple tips ambazo tutaziangalia kwa siku ya leo. So today nitaenda kukuonyesha namna gani ambavyo katika kipindi hichi cha joto unaweza ukasurvive vipi na makeup yako iweze kukaa muda mrefu kwa njia rahisi kabisa ambazo kila mtu anaweza akazifanya na zikamletea matokeo ambayo yatakuwa ni mazuri kabisa. So tutaanza kwa kumoisturize uso. Kwa hiyo nitapaka moisturizer usoni. Hii ni moisturizer ambayo huwa naitumia this recently, lakini sijai kuonyesha. Ni Pure Peels moisturizer. Kwa hiyo nitapaka moisturizer yangu vizuri kabisa. And remember that kwamba hii moisturizer ni oil control. Kwa hiyo nitapaka vizuri kabisa kabla hata sijaenda kwenye upakaji wa primer. Kwa hiyo nitahakikisha nasambaza vizuri kabisa moisturizer yangu usoni, kisha nitaiacha ikauke ili niweze kwenda kwenye primer. So hiyo ni primer ambayo naitumia, inaitwa Rimmel London Stay Matte. Rimmel London Stay Matte. Kwa hiyo nitaipaka pia juu ya moisturizer. Kwa hiyo guys, ili makeup yako iweze kukaa muda mrefu, moja ya vitu vya kuzingatia ni bidhaa ambazo unatumia. Hakikisha ziwe ni kavu au ziwe ni oily free au ziwe ni oily control. Baada ya hapo nitaenda kupaka poda kwenye ngozi yangu kabla sijaenda hata kwenye upande wa nini, wa foundation. Nini ambacho kinasaidia hii poda? Inasaidia kukava yale mafuta yote ambayo yatakuwa yanakuja juu baada ya kupaka primer. Sawa? Kwa hiyo yale mafuta yote yatakuwa yakija juu yanakutana na hii poda. Kwa hiyo itakuwa ni ngumu sana kwa makeup yako kuharibika mapema. Baada ya hapo tutaenda kwenye upande wa foundation. Remember pia foundation yako iwe kavu au tunasema kwamba iwe oily free ili iweze kusurvive kwa muda mrefu. Kwa hiyo nitapaka vizuri kabisa foundation yangu, na kumbuka kwamba kila siku nawaambia mara nyingi katika upakaji wako wa foundation hakikisha unakanda, usifute, foundation yako haitokaa vizuri. Unaona mimi humo kwenye cheeks zangu nina hizo black spots, lakini kutokana na upakaji wangu wa foundation kwa kukanda, basi yale madoa yote yanakuwa yanazibika. Kwa hiyo sometimes unaweza ukawa una foundation ambayo ni full coverage, lakini kulingana na upakaji wako ikawa haikai vizuri. So let's go back to our topic, our today's topic kwamba ni vipi ambavyo utafanya makeup yako iende ikasurvive muda mrefu. So kabla sijaendelea na maelezo mengine, please subscribe ili kuwa wa kwanza kupata notifications zote. Punde tu nitakapokuwa nime upload new video, you'll be notified. Hello, Tunu Designs, I upload new video, please go and watch it, okay? So katika upakaji wako wa foundation au ili makeup yako iweze kukaa muda mrefu, zingatia mambo matatu. Kwanza kabisa, zingatia vipodozi ambavyo unatumia viwe ni oily free, sawa, viwe ni vikavu. Hii itasaidia sana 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 makeup yako kukaa muda mrefu bila kuharibiwa na nini? Na jasho. Apart from that, katika kipindi cha jua, zingatia pia kutumia products ambazo zina high capacity of SPF. Nikisema SPF namaanisha ni sun protection factor, ili kusaidia kutunza pia nini? Ngozi yako. Na mara nyingi katika hizi products at least zianzie 30 SPF. Okay, hapo ni kwenye upande wa product. Nikisema product namaanisha foundation, namaanisha poda, namaanisha setting spray. Hakikisha vyote hivyo vinakuwa vipo katika hali nzuri. Kwa hiyo tumia foundation ambayo iko vizuri, tumia poda ambayo iko vizuri, ina uwezo mkubwa wa kucontrol mafuta usoni. Pia tumia setting spray ambayo ina high capacity ya kucontrol mafuta na inayokusaidia makeup yako iweze kukaa muda mrefu, long lasting, sawa? So Baada ya hapo, nadhani vitu vingine vya kuzingatia ni kwenye upakaji wa foundation na kwenye upakaji wa poda. Hivyo ndivyo vitu ambavyo vinachangia makeup yako iende kakae muda mrefu. Kwa hiyo ni foundation, poda pamoja na spray, bila kusahau primer pamoja na moisturizer. Kwa wale wote ambao hamjanifollow katika Instagram account yangu ni tunu_designs kama inavyoonekana hapo juu upande wangu mimi wa kushoto. Kwa hiyo nitapaka vizuri kabisa. Hizi process nyingine zenyewe ni zile za kawaida, kwa kuwa today hatuziangalii zenyewe. Leo tunachokiangalia sana sana ni kwenye upande wa kufanya makeup yetu iende kukaa muda mrefu, hasa hasa katika kipindi hichi cha joto. So please guys, baada ya kusubscribe usisahau ku like, share pamoja na kucomment. Your comment kwetu sisi ni ya thamani sana, kwa sababu hata hii kitu ambacho tunaiangalia leo ni moja kati ya comments ambazo mtu alicomment akasema kwamba naomba unielekeze namna gani ambavyo naweza nikafanya makeup yangu ikakaa muda mrefu, hasa hasa katika hichi kipindi cha joto. So sometimes wewe uko katika kipindi ambacho sio cha joto, mwingine anaishi katika kipindi ambacho ni cha joto, mwingine yupo katika kipindi hali ya hewa ni ya kawaida tu, lakini this video itakuwa helpful kwa sisi sote, kwa sababu sio the whole year utakaa katika kipindi cha kawaida au kipindi cha baridi. So katika kipindi cha joto, please follow these steps. Ni steps rahisi sana, steps za kawaida ambazo zitakusaidia kuachieve look ambayo itakuwa nzuri zaidi na iweze kukaa muda mrefu. Kwa hiyo nitapaka vizuri kabisa and tutaenda kuona namna gani ambavyo muonekano wetu wa mwisho utakavyokuwa. So I insist you guys, please subscribe, like, share, comment. Usisahau kumwambia jirani yako pia aje kuangalia kama yeye ni mpenzi wa masuala ya makeup, kwa sababu tunajifunza mambo mengi sana.
So guys, ili makeup yako pia iende kakae muda mrefu, pia jitahidi kuwekeza au invest katika vifaa vyako. Usije ukategemea foundation labda ya 5,000, foundation sijui ya shilingi ngapi itaenda kukufanya makeup yako iende kakae muda mrefu. Mara nyingi zinakuwa ni nini? Ni copy. Kwa hiyo jitahidi sana uinvest katika vifaa. Mwingine atakwambia kwamba labda sijui mbona mi foundation yangu labda haikai vizuri, sijui foundation yangu ni nini. Kwa sababu sometimes pia ni kweli hatuwezi labda kuafford vifaa ambavyo vitakuwa ni quality ya hali ya juu kulingana na nini, na bei, lakini at least jitahidi kwenye upande wa primer, jitahidi kwenye upande wa fixing spray, jitahidi katika setting powder, jitahidi pia katika nini, primer, foundation, moisturizer. Hivyo vitu ni muhimu sana katika kuzingatia. Hakikisha vina quality nzuri ili makeup yako iende ka survive kwa muda mrefu. Hasa hasa kwa mfano kama labda unapamba bibi harusi au ni wewe mwenyewe unataka kutoka na unajua kabisa kwamba makeup yako utaenda kukaa nayo muda mrefu. So jitahidi tu at least hata kama ni wewe mwenyewe ndo unajifanyia kifoundation kimoja cha rangi yako, primer, kama ni fixing spray, basi at least ziwe na quality nzuri. Kwa hiyo ukaaji wa makeup pia unazingatia na nini, na quality ya vifaa ambavyo unatumia. Sawa guys, eh? Aya. Unaweza ukaona mpaka hapo tulipofikia, still ngozi yangu, mimi ngozi yangu ni ya mafuta sana, lakini still kwa process, kwa hizo simple process ambazo tumezitumia mpaka hapo nilipofikia, bado niko matte kabisa, nipo mkavu. Kwa hiyo jitahidi kuzingatia masuala ya moisturizer. Yaani kila kitu ambacho nimejaribu kukwambia, jitahidi kukizingatia. Tukifuatana kwa pamoja, matokeo basi yatakuwa mazuri. So kama wewe ni mgeni, tafadhali karibu sana. My name is Tunu. Kwa wale wote ambao ni wageni, karibuni sana, and kwa wale wote ambao ni wenyeji, thank you so much kwa kusubscribe katika YouTube channel yetu, and I love you so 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 much. So I'm done. Kinachofuata nitaenda upande wa setting spray, and setting spray yangu ambayo natumia ni Kiss Beauty Fixing Spray, and ina SPF 30. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo huwa napenda pia kuvizingatia. Kwa hiyo nitapuliza usoni kwangu vizuri kabisa. Setting spray inasaidia kuhold makeup ili iende ikakae muda mrefu. Bye guys and thank you so much. Jamani, nawapenda, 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 nawapenda tena. Karibuni tena kwa mara nyingine, tutaonana very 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 soon. Kuna video nzuri ambayo nawatayarishia, so please subscribe ili uwe wa kwanza kuipata, uwe wa kwanza kuitazama. Bye dears.